Kama vile nafahamika kwa majina, naitwa Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Mimi nashangaa sana mtu mwenye ameimpeachiwa ametolewa ndani ya serikali, anatembea akipayuka payuka, anasema ati kama ni miaka 3 na Wakenya wanaumia kwa sababu ya uongozi wa Ruto. Je, ikienda miaka 5 Wakenya watalia kivipi? Wacha nikuulize Gachagua, wewe ndo ulikuwa ndani ya hii serikali na vile ulikuwa ndani ya hii serikali, wewe ndo ulikuwa mmoja mwenye ulikuwa unaumiza wa Kenya. Hata nikiangalia huko Mathira kuna kampuni ya kahawa, wewe uliwanyanyasa hata mpaka ukawanyima kupata leseni. Wanawake wa huko wakaacha waume wao, waume hawana kazi kwa sababu ya wewe. Wewe ndo unakuja kupayuka mbele ya Wakenya ati sasa unataka kujifanya the truth man. You are a liar. Wewe ni muongo mkubwa na muongo mtupu. Wewe ndo ulihusika hata na matendo maovu yalitendeka katika shamba la Mama Ngina. Wewe ni mwizi, wewe ni mwizi mkubwa zaidi. Na tunasema hivi, hautatumia Wakenya tena, hautatumia vijana. Na kijana mwenye anatumika na Gachagua anafanana na akili ya Gachagua. Ukiwa unatumika na Gachagua unafanana na akili zake, maana huyo ni mtu hana maono, huyo ni mtu hana mwelekeo, huyo ni mtu mwenye amejaa kumwaga damu. Anataka tu Wakenya wapigane, anataka Wakenya wamwage damu, na ndo kwa maana unaona ana roho mbaya zaidi kama ya shetani. Hata namuunga mkono sana Kimani Ichung'wah kwa kusema Gachagua ako na roho nyeusi. Roho nyeusi ni kumaanisha huyu mtu anaweza ua anytime. Ukiangalia matendo alifanya Molo, akatoroka mpaka na chakula ya IDP, alafu mnakuja kutuambia nini? Anakuja kusema hapa ati anajua siri za Ruto, na yeye siri zake mbwana asizieke. Kwanza huyu Gachagua mmoja huyu, milioni 700 yenye aliibia Wakenya hajawahi irudisha. Yeye ndo anakuja kujifanya hapa Mr. Truthman. Truthman wa nini? Mimi wacha nikwambie Gachagua, laana hazitaisha juu yako, laana za mke wa ndugu yako, mpaka ukachukua watoto wake ukaweka ndani, ukawanyang'anya mali, unakalia mali si yako, na ndo kwa maana laana inakuingia, unapayuka payuka, hauna mwelekeo. Mimi wacha nikwambie Gachagua, mimi hata sioni kama wewe unafaa hata kukuwa kiongozi kwa hii taifa, na uongozi yako imeshaisha. Wakati ulipokuwa DO ukimwaga machang'aa, hapo ndo uongozi iliishianga. Na tunakuambia hivi, mimi Gachagua nasimama hapa na nakuambia ukweli. Wakati ulipokuwa umeingia kwa serikali, wewe uliona ukasema ati hii serikali ni ya shares. Kama ni ya shares na ulishatoka hapo, si ulishaenda na shares yako? Mbona usikae utulie? Miaka 10 ninakuambia Gachagua, utakuwa kwa baridi whether you like it or not. Hawa kina Natembeya unatumia hawatakusaidia. Hawa kina Matiang'i hawatakusaidia. Unajaribu kujifanya hili ndo uweze kupata sifa. Sifa zako ni mbaya. Nimeona mpaka Martha Karua, wewe ni bwana ya Dorcas. Martha Karua anakuja kukukumbatia kama nani? Hata mi bibi yangu hawezi kumbatiwa na mtu mwingine. Hata mi ninashangaa wewe ndio unakuja kujifanya hapa mtu mzuri. Umechukua kanisa ni kama mahali pa siasa. Na mimi nasema nyinyi mabishop na mafadha ambaye mnaruhusu huyu mtu akuje kwa makanisa kuja kuhubiri Wakenya wakosane, kuja kuhubiri serikali watu wapigane, kuja kuhubiri ati kuhubiri. Kwani amefanya? Ruto ndo amekuwa Biblia, Ruto ndo amekuwa maombi kwa mdomo yake, Ruto ndo amekuwa scripture kwa mdomo yake. Nakwambia Gachagua bwana, wacha kupima Wakenya bwana. Mimi nakwambia wewe na kikundi chako 2027 tunawanyorosha mapema. Na Gachagua, mimi nakwambia Mheshimiwa Rais Ruto anaenda kukuhome arrest. Saa hii hautatembea, unaenda kukuwa home arrested, maana hata mauaji ya vijana ni wewe unahusika. Mbona ukasema unajua mahali vijana wanawekwa wakitekwa nyara? Na uliposema hivyo hata ikumaliza muda vijana wakaachiliwa. Wewe ndo umeenda umeshauri mpaka Muturi. Ikiwa mtoto wa Muturi ameenda amewekwa na malaya miezi 7, akuje aanze kusema hapa ati mtoto wake ametekwa nyara. Umetekwa nyara saa hilo unalala kwa miguu ya mwanamke. Unalala kwa miguu ya mwanamke na unakuja kusema umetekwa nyara. Bwana, hamutatupima bwana, hamutatupima. Tumekataa saa hii, hatutakubali kupimwa. Na hii yote ni mashauri ya huyu feli ambaye anaitwa Gachagua. Tunakuambia Gachagua bwana, si ati hatujui siri yako, tunaijua.
Wewe ni mtu mbaya sana, na wewe ni mtu ambaye ukipatiwa tu kuwe rais siku moja tu, hizi makabila zingine zote utazimaliza. Kama ukiwa deputy president, wewe ndo ulikuwa unaongea kuhusu tu kabila yako. Na je, wa Kenya 47 counties? Wewe acha tukwambie, ndo kwa maana huwezi kuwa kiongozi. Hata watu wa jamii yako wanasemanga walikuweka tu hapo, wewe ni kama sanamu. Hata umewaangusha. Tunatembea na hao, tunaongea na hao, wanasema wewe hawawezi kukuamini, hauwezi kuwa kiongozi mlima, hauwezi. Hata huyo Martha Karua, yeye ni failure tu kama wewe. Martha Karua alipokuwa kwa Azimio, ni nini alileta kwa Raila? Yeye ni failure. So kwa hivyo mnatembea mafailure. Ninashangaa Jeremiah Kioni hati pia anawasupport. Mimi nashangaa sana viongozi ambaye wako na maono tena ndo wanaenda kuua maono yao kwa mtu kama Gachagua. Jeremiah Kioni, nakwambia toka kwa hicho kikundi, hicho ni kikundi kina kuwaste, hicho ni kikundi ambaye hauendi nacho mahali. Mimi nakwambia Eugene Wamalwa ambaye unasema ati wewe ati mnaenda kulaunch party yako, hiyo ni party ilishakufa. Hiyo ni kama umbwa imekufa ikazikwa na iwezi fufuliwa ikatembea. Hiyo kitu mimi nasema hivi. Kwa hivyo Mheshimiwa Gachagua, chunga yale maneno unaongea. Uliongelesha dada zetu kwa parliament hati yao ni malaya, ukasahau unazaa pia wewe. Hata wewe watoto wako watabaki wameitwa malaya. Hatutakubali hati kiongozi na ana mdomo wa chuki, mdomo hata wa kumwaga damu ya Wakenya, mdomo ambaye hauwezi peleka watu mahali. Kwa hivyo mimi nasema hivi, nikimalizia, lazima Mheshimiwa Rais Ruto aheshimiwe na ataheshimiwa. Si hatubembelezi, tuna demand, tuna demand utaheshimu Ruto whether you like it, na kama hautaki ama Kenya uende mahali pengine, maana wewe ulishakuwa impeach. Wewe ni kama ule mtoto ambaye ako rejected kwa wazazi wake, na uko rejected kwa serikali, na uko rejected kwa Kenya. Tunakwambia Gachagua, mind your own business. Leave the business of our government. Leave the business of Rais Ruto, President Ruto. Leave him. Tunakwambia wachana na Ruto vile matako zimeachana. Hautacheza na Ruto bwana.
Hii Kenya.
Tunakwambia Gachagua, chunga mdomo wako,
Kama Gaucho.
Acha kuna market.
Chunga mdomo wako, hiyo mchezo muache. Kwa hivyo
Makenya.
Kuna market usiongelee kuna Gaucho.
nikimalizia nasema hivi, mimi kama Mkenya ninasema
Gaucho alisimama MCA akakuwa namba 3 certificate.
Achana na hiyo.
nitasimama na Ruto whether bad or good, maana Ruto yeye anasema take it all.
Hiyo ndio nataka kusikia kwa
Yeye ni Ruto ambaye anasema yeye ni die hard. Ruto anasema yeye si mtu wa kushindwa na hatashindwa, na ndio kwa maana amesema isifike 2027 wengine muanze kuhara, isifike 2027 muanze kusema ati Ruto ameiba.
Amelala kwa balkoni na
Ruto yeye ni wa kuchukua, Ruto yeye si wa kubembeleza kupewa. Asante.
Hiyo dabu yako, dabu yako.
Ai, ati umeongea.
Wewe
Iko sawa?
Bwana
Sasa.
Ah, tuende. Tumepata kila kitu. Tumepata.